What's up, what's up, oh beautiful people, of course. Ni mimi kijana yenyu hapa, Chief Inspector mwenyewe, Brian Nyandikaah. Niko hapa na
Your favorite guy in front of the camera na mtoto wa Inspector Mwala mwenyewe.
Hiyo ndio huyo sasa. Lakini Mwala ni mfupi, sijui mbona huyu ni mrefu, atatuelezea hiyo baadaye. So guys, I missed you and I'm really happy we are back here. Of course, kama wewe ni mgeni kama kawaida, before tuende mbali, please consider subscribing, like, share and also make sure just leave a comment down there.
Before we start, I would like to say a solemn prayer to our brothers and sisters out there in Sudan. We know you're facing a lot na tungependa kuwapungia mkono zetu na kuwaombea kidogo ili muweze kufika safe nyumbani kaa wenye wanatoka. And tumeona chenye ina happen huko and it's a sad thing that is happening, but we are saying sorry from here and we are keeping you in our prayers. Mungu atawajalia mema na mtafika salama muweze kuona familia zenu.
Before nisahau guys, leo nimepiga luku. Sijui kama director usionyeshe kwenda chini sasa.
Hey, we. Bana, ni suti nimevalia kwenda chini, usiende chini.
Amevaa long ya black chini, alafu pia mimi nimekula luku hapa vibaya, so comment hapo chini mniambie kama nakaa fit ni maintain hivi ama ni change. Anyway, let's go to what brought us here. Mliona vile tulifanyia Patricia aka Susan, tulimfanyia ile kitu na kidogo tulipata information kiasi kutoka kwake, but tunataka the real factor. Nani anaitwaje? Yaani tunataka huyo mama akuje hapa. Ni mama ama niseme?
Semenya.
Eh?
Mama mwanaume.
Sasa hatujui kama ni mama. Tunataka leo tusikie venye anaongea. Unajua mimi paka saa hizi sijaamini. Hata kama nilisikia wakisema ati ni Peter, huyo alikuwa mama bro.
Wanasemanga seeing is believing.
Eh?
Yaani ukiambiwa kuku inataganga inakamuliwa maziwa, lazima ujione.
Lazima ujionee.
Lakini ukienda Busia utaona ama Ukambani.
So I know kitu ya kwanza bro, venye mama hajapata mfadhili huko place yako itakuwa kesi.
Yeah, true.
Itakuwa kesi. So lazima atakuja hapa tusikie venye anasema.
Already niko sure saizi ako suspicious kitu yenye inafanyika.
Unajua paka saa hii Kenya, unajua Kenya aelewi ni yeye peke yake aliambiwa pali mfadhili yako, lakini sasa hivi imehappen coincidentally mfadhili hayuko. Unaona?
Yeah.
Najua alienda akamngoja hapa hakumuona. So the thing is atarudi hapa atake kushika huyu kichwa tena ajue pali mfadhili ya hatutangoja hiyo kitu ifike.
Kichwa. Ndio aone. Ako. Leo na kuna kitu ingine yenye nataka tukue cautious about. Sijui venye tutafanya huyu mama akifika hivi hiyo bag aitoe kwa mkono. Juu hapo ndo alitoa ile bracelet, unakumbuka? Hiyo kitu lazima itoke kwa mkono yake na iwekwe mbali sana.
Okay. Nataka hiyo bag sasa umesema aje?
Hiyo bag lazima atoe kwa mkono leo.
Juu kama hapo ndiyo alitoa ile bang inaitwa aje, sijui ni bango, sijui ni bango ama ile ni nini? Hiyo shampara alitoa kwa hiyo bag. So meaning hiyo bag pia iko na vitu zake.
Hiyo bag inaweza kuwa na vitu.
Unaona? So Kenya iko acha akuje tu deal naye venye nafaa. So lazima tuchukue hiyo bag kwanza tuweke kando, alafu nataka tu deal na yeye. Mimi sitaki kujua kama ni mama.
Vibaya.
Unaona? Sitaki kujua kama ni mama. Kenya iko ni lazima tu deal na yeye venye nafaa.
Bro, cheza chini.
Nani? Oh,
Sasa unajua nilikuwa nakwambia Chelsea.
Chelsea haiwezi chukua. Nilikwambia isichukua ligi. Sijui shida yako iko wapi.
Chelsea haiwezi chukua ligi. Iko namba ngapi? Oh, habari yako mama.
Hey, mbona hujaniambia
Nzuri watoto wangu.
Unakuja?
unakuja?
Simu yangu haina moto ndio sababu sikukwambia.
Oh. Sasa kuna kijana hapa alikuwa ananisumbua vitu za mpira, mpira ndo nilikuwa namkataza. Anyway, tuachie hapo kwa sababu mama.
Mam. Ni uko salama kwanza?
Niko salama kijana wangu.
Ni aje unafunganga kilemba kila siku? Kwani umenyoa ama nini?
Sijanyoa, ni vile tu nimezoea huko.
Unajua unaweza kuwa uliona nywele ya director na wewe ni mama huna nywele ukasikia vibaya.
Si pia bana. Ukasikia wivu ama kitu kaa hiyo.
Yangu tu ni kufunga tu hiyo kitambaa hivyo tu na kaanga hivyo.
Oh.
Oh.
Na si kwani hauna handbag ingine isipokuwa hiyo?
Ah. Jana tulingoja.
Hii ndio handbag nilitoka nayo na ndio niko nayo ni yangu.
Unajua mi sipendi mama akiteseka hivyo, nataka nikununulie handbag ingine uweke hii hata kando.
Unatembea nao kila pahali iko.
Ndio tuone.
Hii nayo hii hapana. Hii hapana.
Si tuachie hii hapa tu.
Aje, ai.
Hata si utuachie hii, hata achana
Hapana. Hii handbag yangu
Tutupe.
nayo, tupa.
hapana.
Hii unaona
Tutupe, tunakubaia ingine.
Hii nilinunua kitambo.
Tunakubaia ingine.
Hii nilinunua kitambo.
tutakubaya zingine tatu.
Tunakubaia zingine kama.
Sitaki mpya, nataka hii. Hii ndio nimezoea.
Haya. Ah, ni sawa kabisa.
Oh, kama hutaki basi pia fresh.
Mimi iko fresh kabisa.
Tuambie sasa.
Nimerudi, nimekuja.
Jana mbona hukukuja?
Jana sikuwa na fare ya kukuja huku.
Leo umetoa wapi fare?
Na si nilikwambia unapiga simu na kutumia unakuja.
Leo sister yangu tu amenitafutia kidogo ya kukuja.
Oh, by the way,
Na unaweza tu introduce kwa sister yako siku moja, at least pia yeye hata tumjue, tuongee na yeye.
tumsalimie.
Huko Huruma? Ai, hapana, siendi na vijana kama nyinyi.
Kwani sisi tumekufanyia nini mama?
Hapana.
Sisi ndio tunasaidia mtoto wako.
Ni nyinyi lakini hapana, sitaki mujue huko kwa sister yangu.
Haya.
Sisi ni watu wazuri, watu tunapenda Mungu.
Hata huko niliona kuna shida hata huko kwa sister yangu.
Si basi tuchukue tukusaidie.
Chukua tumsaidie.
Sikulala, imagine.
Hey Brian.
Kumbe huku Nairobi.
Brian. Simu yako inanichoma macho.
Oh, pole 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 pole.
Kumbe huku Nairobi. He, tulikaa na sister yangu. Tukakaa saa 3 ikafika, tukakula. Tukakula. Waacha ifike saa 3. Nikasikia mlango ngongo ngongo ngongo. Nikauliza ni nani? Ati akaniambia ni mwenye nyumba. Nikamuuliza nyumba huku Nairobi inalipwa? Akaniambia eh. Kidogo kidogo tutoke nje, ikawekwa kifuli. Tulilala kwa jirani.
So umekuwa ukilala kwa jirani?
So na si
Na mama nilikuambia vizuri,
tulikwambia tukutafutie nyumba.
Tulilala kwa jirani kama nimekaa
tukutafutie nyumba.
Si tukutafutie nyumba sasa saizi.
chini. Hey, vijana wangu. Bado tu aliniambia tu nirudi huko tu, haina shida.
Tukutafutie nyumba.
Sasa unarudi alafu tena upate kwa shida.
Siwezi kubali mavijana kama nyinyi kunitafutia nyumba.
Sisi unajua venye tulifunzwa kutoka utotoni, respect your elders. Ukipatana na mtu mkubwa kukuliko, mtreat ka mzazi wako.
Mtreat vizuri, mtreat kama mzazi wako.
Sasa si hivyo ndio tunataka tukutreat. Wewe acha tukutafutie nyumba tukuweke.
Imagine tunakutafutia nyumba, tunakuwekea kila kitu, tunakuletea paka mtu akuja akusaidie paka kutengeneza chakula.
Na unaishi salama.
Hapana, hapana. Sister yangu hawezi kubali, hawezi kama hajaniona.
Kwani wewe sister yako ni mkubwa kwako?
Ni mkubwa wako?
Ni mkubwa wako?
Ni mkubwa wangu.
Okay. Kwani nyinyi mko wangapi?
Kwetu tuko wasichana, lakini saa hii tuko wamama. Tuko wamama, tuko wanne na vijana watano.
Umesema wa mama?
Wanne.
Wa mama wanne.
Na wanaume.
Na wazazi bado wako hai?
Wangu watu hapana. Hiyo ni miaka ya kitambo.
Oh.
Hawayuko.
Na ulisema ushago ni wapi?
Ni huko Busia ndio nimeolewa.
Si ulituambia Kakamega?
Huko Kakamega ndio nimeolewa.
Saizi ni Kakamega tena?
Ah, si Kakamega ni branch kuko Busia.
Oh, ndio, oh, oh, oh.
Kakamega ni
Unajua mi nimeolewa huko. Niliolewa huko kitambo.
uliolewa huko. Unaona Kakamega ni ka sublocation kako Busia. Si ndio mama? Kakamega si ndio?
Sublocation ndio nini hiyo?
Okay.
Ah.
Kijiji ka kijiji, si
Kijiji.
Oh,
ndio?
Eh.
yeah.
Kakamega ni kajiji kako kuko Busia.
Eh.
Si ndio?
Na wewe ni Mukamba, Muluya, munini?
Mimi ni Mkamba. Lakini ni unajua saa hii mtu anaweza oleka mahali popote.
Popote. So mzee
Oh.
Nikajipata huko Busia.
ndio Mluya.
Hii kitu nimeelewa.
Eh.
Wewe ni Mkamba, umeolewa Kakamega, kakijiji kadogo ambako kako Busia.
Nikajipata huko.
Okay.
Ah, hiyo sasa iko clear.
Ah, ya iko clear.
Hiyo iko clear.
Sasa unaona?
Nilijipata huko na nikaambia Mungu ni asanti.
Ni asanti.
Okay.
Unapenda Busia.
Ah, sasa hiyo kijiji.
Kakamega jiji. Okay.
Sasa leo umekuja, maybe uko na jambo unataka kutuambia na hatujui. Umekuja tuambie.
Mimi si mnajua tu nimekuja kuona
Mtoto.
Kwani kuna jambo ingine na nyinyi?
Sawa.
Sina jambo ingine na nyinyi isipokuwa
Sasa ndio nilikuambia utupigie simu utuambie.
Kwa nini na nimejua mpaka nimejileta mpaka hapa?
Unakumbuka tuliongea na wewe?
Sasa mtoto wako sasa hivi
Na si ulisema hii ndio mara ya kwanza unakuja Nairobi?
Lakini si hii yangu inakuanga mzuri hii.
iko sawa kabisa.
Ndio, As in bulb zote zinawaka huko juu.
Nilienda tu nikimark, nikiangalia nyumba refu ya bluu.
Kabisa. Ya green ukajua paka hapa.
Nikajua mpaka hapa.
Sasa mama, unajua uzuri wa kupiga simu si hata kukuja. Mtoto wako aligonjeka tukampeleka hospitali.
Ni mgonjwa saa hii. Ni mgonjwa nini?
Mtoto wangu ni mgonjwa nini? Nilimuacha akiwa mzuri, alikonjeka nini?
Ako na ugonjwa inaitwa gorokamali.
Eh?
Gorokamali
We, hiyo
ni ugonjwa ya mguu, alafu inashika mpaka kichwa. Sasa inazi connect.
Sasa ndio imemshika sasa. Unaona ungepiga simu tungekuambia usichome fare kukuja.
Na nitamuona aje?
Huwezi muona, huwezi muona.
Nitamuona aje hospitali hiyo?
Huwezi muona, lazima aletwe.
Huwezi muona, huwezi muona.
Hospitali visiting hours zimeisha.
Huwezi muona.
Ati siwezi ona mtoto wangu.
Hapana, huwezi muona.
Ai, hiyo naye lazima nione mtoto wangu.
Huwezi muona.
Nimesema nitapiga nduru, lazima nione
Mama,
Ah, mam,
mtoto.
mama.
mam, hapana, hapana, hapana.
Mama, hapana, usichome.
Acha, acha, acha.
Acha, acha.
Sawa, sawa, sikia, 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 sikia.
Sawa, sawa, sawa.
Ah, sikia,
Mam,
Lazima nione
mam,
mam, mam,
mtoto
mam,
mam, mam,
wangu.
mam, sikia, sikia.
mam, come pole.
Ataletwa hapa. Ataletwa, mam.
Mam.
Mam, ataletwa.
Mam.
Lazima nione
Ah, mam.
Atakuja.
Atakuja.
mtoto wangu, lazima
Atakuja.
Atakuja.
nione mtoto wangu leo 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 leo
Mam, mam, tulia. Eh? Leo hawezi kuja saa hii.
Leo hawezi kuja sahii.
leo leo. Naambia anti yake nini? Mnaniambia naambia anti yake nini?
Mtoto yuko. Unaona?
Eh.
Mtoto yuko, lakini sasa huwezi muona leo. Wacha kwanza amaliziwe kutoka hospitali. Na ndio nakwambia ungepiga simu.
Ungepiga simu tungekuwa.
Tukwambia yuko, tukwambie utulie, usiharibu fare. Eh? Sasa angalia. Au tuambie ukikuja.
Unatu surprise tu.
Una surprise tu hivyo.
Kwani ni birthday?
Oh. Mtoto wangu ndio nataka.
Eh?
Si niliwaacha vizuri, kumekuwa aje amekuwa mgonjwa ati?
Mama, ugonjwa itambui ati umekuja leo kesho ati sikupate.
Ama
Unaona? Ugonjwa unaweza acha mtu akiwa vizuri leo kesho upate ako hospitali, ako ICU.
ako.
So hizo si vitu tunajuaga. Hiyo ni mambo ya Mungu na hatutaki unaona?
Hiyo ni kitu tu inafanyika tu.
So mtoto wako umuone leo.
Oh, simuoni
Umuone leo.
mpaka lini?
Mpaka siku atoka hospitali.
Siwezi enda huko hospitali. Ni hospitali
Hapana, hapana.
Visiting hours haziko saizi.
gani?
Hapana.
Unaona hizo masaa umechelewa. Visiting hours zinakuanga asubuhi.
Ai, ai, mtoto wangu hapana. Mumeniambia ni mgonjwa nini?
Gorokamali.
Ulukamali.
Hiyo ni jina ya Kiswahili but in English ni photokalani.
Wangu mpaka kwa kaburi sasa hiyo ugonjwa
Sasa
Ai, haipelekangi watu kwa kaburi.
nilisikia.
haipelekangi watu kwa kaburi.
Haipelekangi watu kwa kaburi.
Ni ugonjwa ambayo inatolewa na kasherehe. Inatolewa na kasherehe.
Nkasherehe dawa tu mbili tatu.
Kuna dawa ambayo tuko nayo, akishatoka hospitali tukimfanyia kasherehe anapona.
Atapona.
Eh? Na alisema hiyo ugonjwa ilitoka juu ni kwa wazazi.
Oh.
Hiyo golokamali ni genetic.
Yeah, ni ya wazazi, ni genetic. Unajua genetic inamaanisha nini?
Ugonjwa ambao ni
Mzazi
Niambienge kitu naelewa vijana wangu, nimewaambia hivyo. Mi sijasoma, wacheni kuniambia mbisambati.
yani genetic inamaanisha ni ugonjwa ambayo iko kwa mwili. Yaani unaenda ukipea mtoto wako inaenda kwa uzao, inaenda na uzao na ukoo.
inaenda na ukoo. Ehe.
Oh!
Sasa ulishaipata?
Kuna babu ya baba yake alikuwa hivyo,
Mm.
Alikuwa na golokamali.
nimekumbuka, nimekumbuka.
Eh.
Babu yake bado ni venye tu amekufa.
Ah,
Hiyo
Nilikuambia
ni venye amekufa.
ugonjwa inatolewa na sherehe.
unatolewa na sherehe. Ya kupata dawa mapema.
Inatolewa na sherehe. Sasa pia wewe nashuku maybe uko na golokamali kwa sababu najua ni mtoto wako.
Ndio tumeamua tuite daktari akuje hapa achukue blood sample zako azipeleke ianaliziwe, pia wewe usipate umeenda.
Yeah?
Unapenda maisha yako?
Mi napenda maisha yangu.
So utakubali tukufanyie sherehe ndio hiyo golokamali itoke?
Ai, hapana, mi sina. Wacheni kwanza tushughulike na mtoto wangu.
Sasa
Daktari amesema hivyo.
Hapana, wache kwanza tushughulike na mtoto wangu, nimuone kwanza, ndio sasa tujue hiyo maneno ingine inaenda aje.
Eh?
Watoto wangu.
Unajua hiyo ugonjwa, acha ni unaona
Cheni nifunge kwanza nguo, unajua nyinyi ni watoto wangu.
sasa tutamsaidia juu mama.
Oh, niambieni.
Angalia, eh?
unajua kitu yenye tutafanya, eh? Tuingie kwa nyumba, jua inatuchapa hapa saizi nje. Tuingie kwa nyumba tuongoje daktari akuje atupe ripoti. Na we kama utachukuliwa blood sample zako uende upimwe pia wewe iko salama. But mi naweza kakuadvise pia uchukuliwe hizo blood sample zako upimwe.
Hapana, mimi mambo ya mimi niko salama, hata kama ni mambo mi niko salama, uoni niko
Uko mzima. Eh.
Basi tukufanyie sherehe tujue kama uko sawa.
salama. Nimekula miwa huko nyumbani, ni uoni niko salama.
Ah, saa hata tuko na miwa ingine hapa tunataka tukupee. So tufanye aje, tutoke kwa hii jua, tuingie kwa nyumba, tukae chini penye kila mtu anapunga hewa vizuri, tuongee tukingoja daktari, si ndio? Iko salama?
Daktari anakuja kufanya nini huku?
Daktari wetu ni mrefu.
Oh.
Ni mrefu.
Anavalianga kofia.
Anakuja kunidunga sindano ama anakuja
Ah, wewe si
Hapana, ni
kufanya nini?
umekataa utaki.
mashini, ako na mashini ya kukuscan hivi.
Mimi sitaki. Mimi sitaki.
Ako na mashini ina scan tu hivi.
Ina scan tu hivi.
Ina scan tu hivi.
Ina scan hivi.
Ah, hiyo ndio siwezi, hiyo ndio siwezi.
Tunataka kusaidiwe.
Sio siwezi, sitaki, nataka kwanza mtoto wangu.
Daktari amesema mtoto wako hiyo ugonjwa wako nayo iende angaliwe kwa wazazi. Mzazi tuko naye hapa sasa hivi ni wewe. Unaona? Hata umefanya vizuri kukuja.
Ai, mimi niko salama.
Kitu yenye tutafanya mam, tafadhali tu tutoke kwa jua.
Mimi niko mzuri.
Jua hata mimi inanichoma.
Tutoke kwa jua. Unaona venye ina sweat hapa? Tutoke kwa jua tuende tuongee vizuri.
Inanichoma vibaya sana.
Unajua nyinyi mmezoea huku Nairobi, mimi hata tukae hapa mpaka huko njua, mi niko mzuri.
Basi mama, naomba tuende kwa nyumba.
Tafadhali.
Tafadhali.
Tafadhali tu.
Usiache tuumie hapa nje hivi.
Unajua nyinyi ni kama hii nini yenu, hapana. Unajua sisi ni zile za kitambo. Hata nikichoma
Sijakataa.
Ngozi ya ndovu.
najua
Sasa mama. Sasa tuende kwa nyumba.
kijana wangu.
Tuende kwa nyumba.
Twende kwa nyumba. Ama hutaki kuona mtoto wako?
Nataka, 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 nataka.
Si basi tuende kwa nyumba.
Utakaa hata hapo.
Oh, niko mzuri hapa.
Hapo iko sawa. Nairobi hakunanga viti. Nairobi hakunanga viti.
Viti ni expensive.
Viti ni expensive sana.
Hata huko niliona ni hivyo tu, ni kama hapa tu.
Moja inaenda
Uliona?
kitu moja one seater inaendanga 100,000.
Niliona tu.
Ya leather.
Mungu atawasaidia mbele, mtapata tu.
Tutapata tu.
Nyinyi watoto wadogo.
Sasa mam, mi naona hakuna haja tukae hivi kama tumenyamaziana mpaka daktari afike.
Sasa mama.
Si tuendelee kujuana ama?
Haya.
Iko salama tukijuana tu kidogo kidogo. Unajua huwezi jua kama tutapatana tena siku ingine, tusaidiane kwa njia.
Oh, by the way, mimi kibinafsi mimi hapa, mimi naitwa Brian Nyandika na mimi natoka upande wa Nyamira. Mimi natoka upande wa Nyamira.
Mimi naitwa Eugene Saiti, nilizaliwa US lakini nilirudishwa Kenya.
Kwa sababu
Wazazi walifanya mchezo kidogo kidogo huko wakiwa majuu, sasa wakanirudisha Kenya.
Uko sawa hiyo.
sasa in short huyu hana kwao.
Sasa mimi sina kwetu.
Kwa sababu kwao ni US. Na oh, tukumbushe pia wewe.
Na wewe?
Mimi ni Esther na nimezaliwa huko Ukambani na nikaolewa huko Busia huko
Sublocation ya Kakamega.
ya Kakamega huko.
Oh, hapo ndani.
Uko miaka ngapi?
Mimi ai, vijana, miaka ni ya nini tena?
Ah, si
Mam, si bagi na hii bagi sina kuumiza hapa.
Ai, hii baki nimezoea, hii siwasumbue. Kuna mda
Siwezi ona mama akisumbuka.
Hiyo sio poa, hiyo sio salama by the way.
hii baki yangu hapana.
Inakuumiza hapa.
Unajua wamama wanabeba vitu zao hapo.
Ah, sisi hatutaki kuiguza, iekelee tu chini ndio ukae comfortably.
Weka kando.
Hapana, hapana, niko sawa, niko sawa vijana wangu. Niko sawa, niko sawa, niko sawa.
Uko sawa kabisa.
Na kilemba si utoe, joto ni mingi.
Ai, huko nyumbani tumezoea, nimezoea.
Kwani daktari pia afiki?
Nilikuwa nataka mam, unaweza ita sister yako siku moja pia ajue hali ya mtoto wako.
Kwa sababu nimeona
Nikirudi nitaenda kumuelezea.
si muita akuje ajione.
Akuje tu ajionee atalia.
Unajua kuna utofauti sana wa kujionea na kwenda kumwelezea. Hizo vitu mbili.
Nitamuelezea alafu nitamuelezea tu, haina shida.
Utamwelezea na atakuja. Tutaimuona.
Si. Tutajua, siwezi jua.
Huruma si mbali. Tunaweza kuja na gari
Huruma si mbali.
Huruma.
yetu basi. Ama leo tukitoka hapa tukubeba na gari yetu
Tukupeleke.
Hapana, sitaki ai, hapana.
tukupeleke.
Hapana, unajua huko ni kwa wenye. Si niliwaelezea hata tulilala kwa jirani.
Sisi
Ni nini mavijana?
hakuna sehemu Nairobi hatujawahi enda.
Tulilala kwa jirani ati nyumba inafungwa. Nikaona imewekewa kifuli mbili ka. Yu?
Kwani unaogopa aibu ama nini? Juu sisi hatuna shida.
Sisi hatuingii kwa nyumba, tunakufikisha hapo kwenyu.
Sisi hatuingii kwa nyumba, tutakufikisha tu hapo kwa gate
Hapo.
Hapana, hapana, nishajua Nairobi.
tukuache. Oh, hata ndio daktari.
Hata nani kama amefika.
Oh.
Hata ndio daktari, angalia.
Daktari.
Daktari
Ah,
Huyu ndio daktari.
ambaye anatibu vipi daktari?
Doctor.
How are you, mister?
Doctor.
Huyu ndio daktari.
Ndio mgonjwa.
Nani ana eh?
Huyu ndio daktari.
Ndio daktari.
Tia dawa yake.
Ai, daktari wa kienyeji, daktari wa
Ah, Nairobi hakuna
Ah, hapana, Nairobi
Hakuna
madaktari wa
hakuna daktari za kienyeji.
daktari wa kienyeji.
kienyeji.
hakuna.
Hakuna.
Hakuna daktari wa kienyeji.
Na mbona amebeba hii fimbo ni ya kazi gani?
Hii ni mojawapo wa vifaa ambavyo hapa Nairobi madaktari wanatumia.
Ai, daktari akaangi hivi.
Utajua vile inatumika hii.
Daktari akaangi hivi. Daktari akaangi hivi. Hata kama nimetoka ushago, daktari akaangi hivi.
Ni venye koti hajakuja nayo, simesikia hata joto.
Ai, mavijana hapana.
Zi, okay, sio ati sikia,
Kabuti iko wapi ya daktari ya white?
Si lazima siku hizi hawafai,
sikia, siku hizi hawavaingi.
Ya white.
hawavai.
Huyu ni wanaitwanga intern. Amemaliza shule tu juzi, sasa ako internship.
Ako internship,
Watu wa kujifundisha.
Eh.
internship.
Anakuja kujifundisha na mimi.
Hapana, ni mtu ako already qualified.
Ah, ah. Already amesha qualify.
Amemaliza.
Mavijana, ati daktari akuja kujifundisha na mwili yangu
Unahitaji 2 years of practice.
Uko na pneumonia.
vile nimenona hivi.
Imagine uko mama, tumekwambia kusema kweli, uko
Ai, hapana. Ai, daktari, pengine nyinyi ni wagonjwa,
Tutakupatia dawa mzuri.
ngoja.
nyinyi angaliweni ama mtibiwe.
Mtoto wako ako na pneumonia.
Sio mimi.
Unataka mtoto wako asaidike, kwani usaidizi penye inatoka, kwani kuna shida?
Huyu ndiye
Bora anaweza kasaidia.
Mimi ndio nimesaidia mtoto wako.
anashughulikia mtoto wako.
Mimi ndio nimemsaidia.
Ako na, tumekwambia anaitwa ako na pneumonia. Unaona? Na hii ni ugonjwa ambayo tumekwambia type 5.
Inakuanga malaria type 5.
Niliona babu wa baba yake
Nikapewa hiyo jina.
Si hata unaona unajua.
akigonjeka hiyo.
Si unaona jua babu yake alikuwa nayo. Babu ya babu yake.
Unajua
Sasa ni kitu ambacho kinaenda kwa kizazi, kinaenda kwa uzao mmoja baada ya mwingine.
wewe si unaelewa venye malaria inasumbuanga watu.
So
Sasa niambie type 5, malaria type 5, mtoto wako atakufa hivi.
sasa niambie X5, type 5 itakuwa aje? Sasa
Na huyu peke yake ndo anajua kumtibu.
ndiye anajua kutibu. Na kutibu kwake lazima achukue atest mzazi.
Alipita ile kabisa. Eh.
Akisha test mzazi,
Mzazi mimi wake wa
Eh. Eh.
mzazi wa mtoto.
hapana, mimi hapana.
Mzazi, kwani Esther upendi mtoto wako?
Anafanya nini? Atanidunga sindano
Utaki mtoto wako apone?
Akudungi shindano, tumekuambia anakufanyia scan.
Ni scan. Eh, scan tu hivi.
Anakufanyia scanning.
anipige nikufe?
Ah, ah, hiyo ni
Hii ni scanning.
Sikani ni nini?
scanning, sio kupiga.
Hii unaona hivi?
Sikani ni nini?
Hii inaitwa, kwani siku hizi kwani ushago mnaenda hospitali?
Wewe hujaenda hospitali kwani mama kwanza uzaliwe? Kwani unaendanga kwa daktari wa kienyeji?
Ai, mi nakunywa, naenda kwa kicheka, natoa hizo mandawa, nakunywa, napona,
Aziponyangi malaria X5.
Hiyo
napona.
Aziponyangi malaria X5 kienyeji. Type 5 haiponyangi.
haiwezi.
Wewe ukisikia kitu inaitwa pneumonia unadhani ni mchezo?
He.
Si mchezo. Na acha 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 acha. I wish ungejua venye mtoto wako ako sahihi.
He.
Ndio maana hata tumekatazwa.
Na mbona mumekataa kunipeleka?
Tumekatazwa tusiende kumuona mpaka mzazi unapata type 6.
Tumekatazwa, ukikaribia hapo pia unapata type 6.
So sasa
Hata mimi nikienda huko.
Ukienda huko utapata type 6.
unaweza enda unaweza pata uko na type 5, ukienda huko ipande iende type 10.
Iende type 10.
Type 10 hiyo ni kama corona. Hiyo ina spread kila pahali.
Kila mahali.
Inaua Wakenya wa
Saizi madaktari wote wamevalia mask, hata huyu ametupa akachoma zake akikuja.
Sasa mama, acha tukusaidie.
Daktari.
Wacha usaidiwe. Unaona?
Nisaidie aje?
Eh?
Lakini
Tutakupatia dawa.
Atakupea dawa alafu sisi tutakufanyia sherehe.
Mimi sio mgonjwa, kijana yangu mimi sio mgonjwa
Tunataka
Tunataka kuona
hata.
kusaidia mzazi mtoto wako.
kama uko na hiyo ugonjwa. Tunataka kuona kama uko na hiyo ugonjwa.
Anataka kukuskana ajue kama uko na ugonjwa ndio tujue venye hizi vitu zinatibiwa.
Hapana, ile kazi nafanyanga nyumbani siwezi fanya kama niko mgonjwa.
Alafu unajua, sikia, unajua na unajua kitu kingine yenye nasaidianga utibiwe type 5 ni uongee ukweli. Juu unajua ukidanganya daktari hivyo ndio inaenda.
Njoo karibu director.
Hivyo ndio unaenda. Hivyo inaendelea, inaendelea.
Hey. Hapana.
Sasa ni useme ukweli tukupatie
Ngoja, upendi mtoto wako?
Namupenda, kumupenda namupenda.
Si ndiye amefanya umetoka
Kwa nini nisimpende?
Ngojea,
huko mpaka umekuja hapa.
Toke.
ngojea, hebu nikuulize, jina ya mtoto wako zote tatu ni gani? Daktari alikuwa anataka kujua juu ameshindwa kitu ya kuandikisha.
Andikishe by the way, andikishe.
Muliandikisha jina gani huko kwa hospitali?
Sisi
Wajiandikisha, si ndio ilikuwa inabidi wewe ukuje.
sasa
Yeye unajua amezimia mpaka hata aongei saa hizi.
hiyo process iwezi endelea kama wewe mwenyewe hujafanyiwa scanning plus utupee majina yote matatu ya mtoto wako.
majina yake.
Hivyo tunataka tu hivyo.
Majina ya mtoto wako zote tatu ni?
Hai.
Anaitwa?
Anaitwa?
Vijana.
Anaitwa nani?
Huko mliandikisha ama mnaenda museme
Hatukuandikisha.
Sisi tunajulikana.
jina gani?
Tunaweza weka mtoto wako pahali akae hapo akiwa safe, akingoja mzazi akuje.
Akingoja mzazi akuje amzike.
Unaona? Hiyo ndio advantage peke yake. Sasa part imebaki ni ya mzazi.
Documents lazima zijazwe.
Okay. Sisi tunaweza
ID niko nayo, hata ID niko nayo yangu.
Si utusaidie tuone.
si tusaidie tuone.
Majina yake.
Hapana, nitapeana huko hospitali nikienda, sio nyinyi.
Eh?
Huyu si ni huyu ni daktari.
Sasa si mimi ndio daktari. Mimi ndio
Si ndio huyu ndiye
Hauwezi
nataka kuona.
anaandikisha.
fika huko type 5 itakumaliza.
Mimi ndio nataka kuona.
Ai. Ai.
Mimi ndio nataka kuona.
Mzazi, mbona unakaa mgumu kwa mtoto wako?
Ama hutaki mtoto wako asaidike?
Ai, ah.
Hautaki mtoto wako asaidike?
Nataka, nataka, nataka.
Leta ID basi.
Mi mzazi mwenye najua anafanyanga kila kitu mtoto wake ashughulikiwe.
Mzazi anamwanga anatoa paka jicho, anapea mtoto wake akae, lakini mtoto wake mbona unakataa?
Wewe unakataa kutoa ID. Mbona unakataa?
Okay, usiandikishe majina, tuambie majina ya mtoto wako yote matatu.
Hatutaki ID.
Hatutaki ID.
Watoto wangu. Mimi
Nini ma? Kwani una
Nini mbaya?
nataka kuenda hiyo hospitali.
Unaenda wapi?
Eh?
Ah ah.
Nataka kuenda. Roho nasikia ikiniambia niende nikaone mtoto wangu ako hali mbaya.
Before.
Before uende. Okay, basi hauskaniwi lakini sherehe ni lazima.
Sherehe?
Sherehe ni lazima.
Unanifungia?
Ah ah. Na ah.
Sherehe inafanywa kuna watu wanne peke yao.
Hatutaki chakula ishe.
Hata director anajionea, hata yeye hataki hivyo.
Eh.
So umekataa kutuambia majina ya mtoto wako, sivyo?
Si ndio?
Eh?
Eh?
Umekataa kuambia mtoto majina matatu ya mtoto. Umekataa kutupea ID, si ndio?
Eh, si ndio?
Umekataa kutupea ID?
Si umekataa?
Tulia, umekataa kutupea ID.
Naona mume change ni nini kijana wangu?
Hakuna kitu tumechange.
Acha nikwambie mama.
Unaona venye wewe ni mzee,
Amuongopi hii umri.
Mam, nyamaza.
niliumia mgongo, hii ndio inanisaidia kutembea.
Amuoni hii umri, hii umri.
Ndio
Umri gani?
Hii nimefunika
nasema,
Gani hiyo?
nywele ya white.
mam, nasema hivi.
Hii sikuwa nataka kuwaambia.
Mam,
Kwanza
Hii ni nywele ya white nimefunika hapa juu nilikuwa nakuja Nairobi.
tulia. Sawa sawa. Sawa sawa. Uko na nywele ya white.
Sisi tunataka tu majina ya mtoto.
Hata huyu amefunika hapa, hata yeye amefunika.
hata yamefunika.
Hata yeye amefunika.
Eh.
Lakini hatujui nini amefunika.
Nasikia makonjoo kwanza.
Ah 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 ah.
Hapana.
Makonjoo.
Eh?
Ah ah, kukojoa utakojoa tu.
Saa hii unaona hapa ikishafungwa, hapa ni kama ile unakumbuka ile boti ya Nuhu?
Eh.
Ilikuwa ya Nuhu. Wakati alifunga Yesu alichukua ufunguo Mungu, haikuwa ionekana tena.
Watoto wangu nataka kwenda kujisaidia saa hii.
Hata kai pole.
Wewe,
Kifungu imeanguka kwa choo.
Nataka kwenda.
Imeanguka kwa choo.
Kifungu imeanguka kwa choo. Fanya aje?
Na unajua mi sinanga mbleki, naweza konjoa hapa tu.
Hapa hata unaweza jisaidia hapa.
Angalieni hivi watoto wangu nijisaidie kidogo.
Sisi lazima hapana.
Angalieni hivi watoto wangu.
wewe tusaidie, tunataka utuambie vile tunataka.
Hatukuoni vizuri. Tuambie kitu tu kidogo.
Tukuache uende. Hatuna mambo mingi.
Tuambie majina tatu ya mtoto, tuambie tupee ID yako, tukuache uende. Hivyo tu peke yake.
Eh.
We don't want, hatutaki vitu mingi kutoka kwako. Majina matatu, ID, tukuache uende.
Sisi tunataka tu majina ya mtoto. Uende.
Unaona? Na hatutaki uende hivyo. Kama unasikia vibaya, tukubebe na gari tukupeleke hadi Huruma. That's what we want to do. Hiyo ndio kitu tunataka kufanya peke yake. Mbona mama mzazi, mbona unakaa mgumu?
Nasikia vibaya saa hii, nimeanza kusikia vibaya.
Eh?
Ah, ah, kaa
Unasikia vibaya kwa
Unasikia vibaya nini?
chini, kaa chini.
nini?
Unajua ukisimama sasa ndio watu unashindwa na nguvu.
Niliona ulikuja ukiwa mchangamfu. What has happened?
Eh.
Acha akae chini, anachoka.
Kaa chini. Kaa chini mama.
Sherehe, sheria.
Akae
Kaa chini.
Kaa chini,
chini, akae chini.
Kaa chini.
mam, kaa chini. Mam, kaa
Kaa
Si
chini.
chini.
nimewaambia mimi nimefinywa, nataka kujisaidia kidogo.
Unafinywa na nini?
Kaa,
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Kaa hapa.
tutakusaidia,
Kaa
Kaa hapa.
usijali.
chini.
We kaa chini tukusaidie.
Kaa chini tukusaidie.
Kaa chini tukusaidie.
Mwangalieni hivi kidogo watoto wangu nijisaidie.
Kaa chini tukusaidie.
Kaa chini tukusaidie.
Pita! Pita!
Unapiga nduru nini?
Kaa chini
Pita!
Pita.
tukusaidie.
Kaa chini.
Pita, kaa chini.
Pita, kaa chini.
Pita.
Nimekuambia Pita, kaa chini.
Kaa.
Pitane wa Bible.
Eh?
Pita, kaa chini.
Kaa chini.
Pitane wa Bible.
Hebu kaa chini.
Pita, kaa chini.
Nimesema pitane wa Bible.
Hebu kaa chini.
Pita.
Okay, ngoja, ngoja.
Kaa chini, kaa chini.
Okay.
Ta.
Esther pia ni wa Bible.
Kaa chini, kaa chini.
Eh.
Kaa chini.
Kaa chini tuongee na wewe.
Kaa chini. Kaa chini.
Esther, kaa chini.
Watoto wangu hamuogopi hii umri.
Esther, nisijirudie.
Esther, unakaa chini.
Unakaa chini.
Hebu kaa chini.
Sherehe tunafanya ukiwa chini hapa. Ni
Kaa chini, kaa chini,
Watoto
sawa?
kaa chini.
Kaa chini.
wangu.
Tusiongeleshane mara mbili tatu.
Hiyo ni stima hapa.
We.
Kaa chini, kaa chini.
Hiyo ni stima.
Hii ni stima.
We.
Hiyo ni stima.
Kaa chini.
We.
Hiyo ni stima.
Kaa chini.
Nimekuambia ukae chini.
Mama Esther,
Hii sio simu.
Hii ni stima wewe.
achana kuguza hapo.
Kaa chini.
Unasikia? Unasikia? Kaa chini.
Unasikia?
Nataka
Kaa chini.
Anatoa ID.
Unasikia?
We, achilia hii
kuna polisi.
Unatoa ID.
bag.
Si, nataka
Achilia hii bag.
Kwanza, ngoja.
kutoa
Achilia hiyo bag.
Before tuende mbali.
dawa ya pressure, dawa ya pressure.
Usimnyooshe miti, tuache tu ni mama.
Nataka kutoa dawa ya pressure kwanza.
Dawa ya pressure.
Ati uko na pressure.
Pressure tutaipunguza leo. Iko juu.
Eh, tuko na pressure cooker
Pressure iko juu.
Kaa chini, kaa chini.
tunatoa yote.
Ogoja, pressure iko juu.
Nataka unisaidie na tumaji yangu imeisha.
Iko juu. Haya.
Hiyo chupa ni nini?
Hiyo chupa tupa.
Hiyo ni nini?
Hiyo chupa ni nini?
Toa hiyo chupa hapa.
Hiyo chupa ni nini?
Toa hiyo chupa.
Toa.
Toa hii chupa.
Toa chupa hapa.
Toa hii chupa hapa.
Mama, kaa chini.
Kaa chini.
Polisi,
Tumekuambia ukae chini.
Kaa chini, kaa chini.
majirani,
Kaa chini.
Kaa chini.
Majirani wa gani?
polisi, polisi.
Majirani wa gani?
Kaa chini.
Polisi wa gani?
Kaa chini.
Piga nduru kabisa. Kabisa. Kabisa.
Watoto wangu.
Kaa chini. Si
Pressure, nisaidie na maji.
change mind, kaa chini hapa.
Nisaidie na maji watoto wangu.
Kaa chini.
Si change, kaa chini. Utakaa chini.
Kama
Utakaa chini.
Ndawa, ndawa, ndawa yangu.
hata si toa hii kitambaa hapa.
Hizi vitambaa ni gani hizi?
Toa hii kitambaa.
Ngoja, ngoja, fanya aje?
Toa hii kitambaa.
Fanya aje?
Toa hii kitambaa.
Fanya aje?
Brian.
Eh?
Hii bag weka hapa chini.
Hii bag weka hapa chini.
Weka.
Weka hii bag hapa chini.
Director, fanya aje?
Toa hiyo bag.
Zima hapo.
Kai, anaficha hiyo bag.
Zima hapo.
Zima hiyo kamera. Zima hiyo kamera.
Toa hapo, toa hiyo.
Wewe, Wewe, toa.
Toa hiyo bag.
Toa.
Toa wewe.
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 Nani?
Wewe.
Toa hiyo bag. Piga Piga magoti.
Toa hiyo bag. Piga magoti.
Toa bag.
Toa hiyo bag.
Chini, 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 chini.
Wewe. Wewe.
Washa hapo, washa hapo.
Wacha.
Watoto wangu.
Wewe.
Nyinyi mnanijua vizuri.
Nani?
Ati?
Wewe unatujua.
Unajua
Wewe unatujua.
Toa bag.
Hiyo bag tunataka ikaa hapa chini.
Toa bag.
Toa hiyo bag.
Wapi ile Hiyo bag ikaa hapa chini.
Toa hiyo bag. Toa hiyo bag.
Unajua ni nini iko hapa?
Toa hiyo bag hapo chini.
Weka hapa chini. Weka hiyo bag.
Hatutaki kujua.
Vijana.
Toa hiyo bag.
Toa hiyo bag.
Utaweka bag hapa chini.
Nimeona mimi nimezeeka, niko na nywele ya white.
Toa hiyo bag, toa kilemba, toa kila kitu.
Unafikiria mimi ni mtoto?
Ma, tunaongeleshana nini mam?
Natoa uchawi ya Busia yote.
Nitakuweka slap moja hapa hata utajielewa.
Toa.
Weka hiyo bag hapa chini.
Weka hiyo bag hapo chini.
Nawaambia natoa uchawi ya.
Sawa. Weka hiyo uchawi hapa chini.
Toa hiyo bag.
Unadhani wewe wa kwanza kututishia na uchawi?
Toa hiyo bag.
Unatujua?
Wanyamanyishize nyinyi nyote.
Toa hiyo bag.
Weka hiyo.
Toa hiyo bag.
Leta Bible hapa.
Toa hiyo bag.
Wapi ile maji?
Wewe, zima hiyo kamera.
Zima hiyo kamera.
Zima hiyo kamera.
Utaweka hiyo bag chini.
Zima hiyo kamera. Wewe.
Weka hiyo bag chini. Weka hiyo bag chini.
Wewe.
Mama, tunataka kaa hapa.
Toa hiyo bag.
Kaa hapa chini.
Kaa chini.
Kaa hapa chini. Ai, nini mbaya?
Nini mbaya na huyu mtu?
Hebu washa hapo. Washa hapo.
Nini mbaya? Wewe Brian, songa, songa. Nini mbaya na huyu mtu?
Huyu anafaa pasta. Huyu anafaa pasta.
Leta pasta. Leta pasta. Brayo.
Cut. Huyu mama ni nini mbaya?
Nini mbaya?
Eh?
Ita pasta.
Nini mbaya na huyu mama? Nini mbaya?
Saidia kama maji.
Nani?
Maji.
Hakuna maji. Hakuna maji unapata.
Hakuna maji unapata.
Piga ndu, hakuna maji unapata. Ukaa hapa chini tuongee.
Kaa chini. Kaa chini.
Tunataka kujua kutoka kwako kitu moja.
Kaa chini.
Unasikia?
Unakaa chini ama ukai?
Unakaa chini ama ukai? Auongei sasa.
Zima kamera.
Mtu anakaa chini ama akai?
Ngoja. Uongee tena tena uongei.
Brian.
Okay.
Acha nipigie nani?
Pigia pastor.
Mnafikiria ni yule mama aliingia hapa?
Acha nipigie pastor.
Peter ako wapi?
Oh, unadhani wewe?
Peter.
Peter?
Oh.
Peter ni wa Bible.
Peter ni wa?
Oh.
Sijui Peter mwingine.
Haujui Peter mwingine?
Okay.
Sijui
Okay.
Peter. Ni vita ama ni Peter? Ni nini mnaniuliza?
Tunakuambia Peter. Peter ni nani?
Peter ni wa Bible.
Wewe ni nani?
Peter ni wa Bible. Wewe ni nani?
Eh, mimi.
Wewe ni nani? Eh.
Ai.
Mama. Yaani
Hello.
pigia pastor akuje.
Eh?
Pastor Evans.
Pigia pastor akuje.
Pastor Evans uko wapi?
Pastor?
Umetushinda. Hatutumii miti tena.
Hey. Pastor na uchawi.
Aki Pastor Evans, aki tafadhali.
Pastor harakisha please.
Leo nakuhitaji.
Pastor na
Harakishe.
Tuko na sugu moja hapa
uchawi.
Eh.
Pastor na uchawi.
inahitaji maombi.
Na uchawi ya
Brian,
Wewe.
toa hiyo bag kutoka kwake Brian.
Nini anatoa? Pastor haki.
Toa hiyo bag.
Mweke pastor Mwambie harakishe.
Pastor aki tafadhali. Tafadhali harakisha.
Director.
Tafadhali harakisha.
Pastor.
Pastor.
chawi ya Busia mtawezana.
Panda Uber. Panda Uber.
Mtawezana.
Mwambie tutalipa.
Mtawezana.
Mwambie tutalipa.
Uchawi ya Busia mtawezana.
Gari yake kama ina mafuta tutalipa.
Aki leo nakuomba tafadhali tukaribia.
Uchawi ya Busia mtawezana mavijana.
Nani tena anapiga?
Ha.
Eh?
Anakuja.
Anakuja.
Anakuja. Wewe utatii leo.
Utatii.
Wewe utatii.
Utatii.
Wewe utatii.
Mimi.
Wewe utajua ujui.
Wewe utajua ujui.
Wewe utajua ujui.
Hey.
Atoe bag kwanza, atoe bag.
Wachana naye. Umekataa kutoa bag. Ni sawa?
Umri kwanza muiongopi.
Hatutaki umri gani? Umri tunatuambia umri kwa nadhani wewe.
Sawa. Sawa.
Wewe.
Sawa.
Kenya iko director. Ja, kata hapo tungoje pastor akuje. Tunataka huyu atuelewi huyu.
Hatutambui.
Hatutambui.
Ate pasta wa Nairobi wale bandia.
Weka kata hapo. Sitoki hapa, sitoki hapa.
Pasta wa pesa.
Tutajua. Tutajua. Tutajua uganga yako.
Pasta wa Nairobi.
Wewe. Wewe leo.
Tutajua uganga. Tutajua uganga yako.
We.
Wewe.
Pasta wa Nairobi.
Tutajua uganga yako na usifungue hapo.
Hey. Sifungui.
Hatutoki hapa.
Hapa tutoki.
Kama Kenya nataka kufanya, fanya sasa hivi.
Hapa tutoki. Fanya chenye unafanya.
Fanya sasa hivi. Kenya nataka kufanya, fanya hapa.
Fanya.
Fanya hapa.
Nitafanya nini?
Cut.
Kenya iko kata hapo sasa.
Acha niite. Acha niite polisi.
Acha tungoje pastor akuje.